Naam.
Wameru wapo Kenya, wako Tanzania.
Ndio.
Wamasai wapo Kenya, wako Tanzania.
Ndio.
Leo hii Wamasai waseme kwamba hatuwezi kuruhusu serikali kuchimba madini katika maeneo yetu kwa sababu ili hii ardhi ni ya kwetu. Yaani muigomee serikali ya Tanzania kwamba hii ardhi ni ya kwetu sisi. Alafu Kenya waje waseme kwamba na sisi tupo kwa ajili ya kuwatetea Wamasai wetu ambao wananyanyasika ndani ya Tanzania.
Ni vituko hivi.
Maana ndivyo jinsi ilivyo. Yaani kwamba leo hii kwa mfano labda kwa sababu Mnyakyusa wa Kyela na Malawi wale si ndugu.
Ndio.
Haya, Mnyakyusa wa Kyela agome kushirikiana na serikali ya Tanzania, alafu serikali ya Malawi iseme na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia Wanyakyusa wa Kyela ambao ni ndugu zetu ambao wanateswa na serikali ya Tanzania. Maana ndio hoja kubwa.
Alafu ambao sio hoja msingi, lakini
Ni ujinga. Ndicho ambacho Kagame anakipigania kwamba hawa Watusi wananyanyasika huko, kwa mimi nakuja Kongo ili kuwapigania Watusi.
mjinga.
Hapana, mipaka ambayo
We ni yani we nani?
yani mipaka ambayo iliwekwa na wakoloni, tuiheshimu hiyo mipaka. Tuheshimu hiyo mipaka. Na serikali pia, watu ambao wapo ndani ya serikali, hata kama kuna Watusi huko na Watusi kule,
Uheshimu uongozi uliopo eneo husika.
uheshimu uongozi uliopo eneo husika.
Husika.
Tukisema kusema sisi tunawatetea Wanyamwanga ambao wanaishi Zambia kwa sababu tumeona kwamba Zambia inawanyanyasa Wanyamwanga ambao ni ndugu zetu sisi.
Kwani kule hamna viongozi kama wewe?
Yaani unajua ndio hoja, maana hiyo ndio hoja kubwa ambayo inajengwa.
Kule ni kumpanda mtu kichwani bwana.
Yaani kwamba wewe eti kisa kwa mfano Tanzania, unajua mfano huko hivi nani Mwambeje kwa hivi.
Unajua kuliko mwingine.
Yaani Tanzania iwe inaongozwa na Wanyamwanga. Ndio wako serikalini. Alafu kule Zambia Wanyamwanga hawana serikali. Alafu kule Zambia Wanyamwanga wanalalamika kwamba hawatendewi haki na serikali ya Zambia. Alafu Tanzania itume vikosi ndani ya Zambia kwenda kuwatetea Wanyamwanga ambao wanaishi Zambia.
Ni kuingia ndani ya mtu na kupanga madaraka.
Na mpango yani kwamba mnataka mpaka ile, maana ndio hoja jinsi ilivyo. Kama ndio hivyo ndugu yangu Mwambenje, basi Afrika nzima tunakoelekea, ili swala wakienda kulifumbia macho, Afrika nzima tunakoelekea, ataanza mwingine, ataanza mwingine, kwa sababu itakuja Ethiopia na Eritrea, itakuja Somalia na Kenya, itakuja Kenya na Tanzania, kwamba Masai. Unakumbuka vuguvugu ambalo lilikuwa linaendelea hapo Ngorongoro?
Ndio, ndio. Ilikuwa linapanda lile joto lile.
Kumbe wanao pressurize na Masai wapi?
Wa Kenya.
Wa Kenya. Mpaka Masai mmoja wa Kenya kiongozi mkubwa anaongea kwamba Masai wenzetu ambao wanaishi Tanzania wanateseka, wananyanyasika, kwa hiyo sasa tunapinga ukatili huo. Masai yupo Kenya
Anazungumzia huku.
anazungumzia Masai ambao wako Tanzania. Jiulize kama Masai, kama serikali ya Kenya ingekuwa inaongozwa na Wamasai, sio wangetuma vikosi Tanzania?
Wangetuma.
Sasa ndio hoja ambayo Kagame anayo ya kwamba wale ndugu zangu wanateseka, isipokuwa ni kwamba Watusi wameshindwa kuishi na Wakongomani,
Good, good.
wameshindwa kutoa ushirikiano wa kutosha na serikali ya Kongo.
Hapo Mwandagasa ndo kwenye pointi kubwa.
Na kingine ni kwamba Joseph,
Watusi wameshindwa kuishi na Wakongo, Wakongomani.
Watusi wameshindwa kuishi na Wakongomani,
Point.
wameshindwa
Wameshindwa kufuata taratibu za wenyeji wao.
kufuata taratibu za serikali ya Kongo kwa sababu Mwambenja, sio mara moja Laurent Kabila aliajiri Watusi wengi sana
Ndio.
serikalini mpaka akawasahau wenye Kongo yao.
Na ndio wanaotukosti mpaka sasa Kongo.
Umeona? Yaani mpaka yani Laurent Kabila akaajiri Watusi wa kutosha mpaka amesahau Wakongo wenye nchi.
Ndio wanaotugharimu mpaka sasa. Yaani kama ulivyoongea kwenye voice yako ile ya siku 4 zilizopita kwamba tusafishe ndani ya Kongo kwa makosa yale yaliyofanyika na Laurent.
Hakuishia hapo.
Kuajiri Wanyarwanda wengi ndani ya serikali. Ndio hii inaowapa nguvu na kutugharimu sasa.
Hawakuishia hapo. Yaani mtu anayesema Kongo imefanya kila hatua ya kuwaprizi watu, kuwafariji watu. Haya, amekuja Joseph Kabila.
Tuishi pamoja.
Kabila mpaka alikuwa anawalipa hela.
Anawalipa.
Analipa hela kabisa. Umeona? Haya, sio tu kuwalipa.
Nilisoma ile mikataba. Bado hawajalizika.
Sio tu kuwalipa. Kabila mpaka alikuwa naye pia akawaajiri wa kutosha, polisi, migambo wa kutosha kaweka huko.
Miaka 20 ijayo Wanyarwanda watakuwa na wakati mgumu sana.
Haya.
Kalima watakaoibeba kulingana na matendo ya Kagame ni ngumu sana. Watakuwa na wakati mgumu sana.
Hawakuishia hapo. Hawakuishia hapo Mwambenja. Wale viongozi wao wa makundi wakina Jean Bosco Ntaganda wamepewa ofa mara ngapi na serikali ya Kongo?
Wakina Ntaganda eti. Ndio.
Serikali ya Kongo imetoa ofa sio mara moja.
Sasa haya wanataka nini?
Jamani nyie vijana
Wanataka nini?
Nyie vijana mnataka nini? Kama mnataka vyeo njooni mshiriki muwe sehemu ya jeshi la Kongo.
Njooni kaeni hapa.
Njooni chukueni vyeo vikubwa, tena vimejua vyeo vikubwa, wakagoma. Haya, hiyo haitoshi. Batware Mihigo akaitangazia ushindi nani Kivu Goma huko kwamba yeye ndo rais wao.
Jean Batware.
Ndo rais wao 2008. Wamemwangalia. Lakini bado wanataka kujenga shule zao, yani kuwe na nchi ndogo ndani ya nchi.
Ndani ya nchi.
Maana ndicho ambacho wanakitaka hawa watu Watusi.
Na wazungu wanafurahi sana wanaotumia.
Hakuna jambo lingine Mwambenja, ni kwamba wanataka nchi nyingine ianzishwe ndani
Ndani ya nchi
ya Kongo, ambayo nchi hiyo itakuwa ni nchi ya Watusi sasa, au Wanyamulenge sasa, iwe ni nchi yao. Sasa unaona Marekani Mwambenja. Marekani yako maeneo wanakaa Wahindi watupu, yako maeneo wanakaa Wachina watupu.
Ndio.
Yako majimbo kama sita wanakaa watu weusi watupu.
Ndio.
Yako maeneo wanakaa Waisraeli watupu.
Ndio.
Yako maeneo mengi wanakaa yaani makabila tofauti, yaani watu wamejitenga tenga Marekani.
Ndio.
Lakini unafuata katiba
ya nchi ya Marekani.
ya nchi husika. Hauwezi wewe unaishi Marekani eti kwa kuwa sisi ni Wahindi basi hili jimbo letu hili jimbo sisi ndo Wahindi tunakaa hapa ndo kwetu si Wahindi. Kwa hiyo tunataka uhuru wetu.
Mtanyongwa.
Sasa hakuna kitu Kagame anakitaka zaidi ya lile eneo. Yaani Kagame hataki hata kwamba, yaani Kagame, unajua Kagame hataki hata kwamba lile eneo liwe tu liwe serikali ya Kongo. Anataka lile eneo liwe sehemu ya Rwanda. Umeona? Sasa hiyo akili ambapo Kagame na bahati mbaya sana ameanza umri umeshaenda na atakuja kuchoka, atakuja kufa na pressure.
Ndio maana unasema kwamba anawapa wakati mgumu sana wafuatao nyuma yake kwa sababu hiyo mwili imeshaenda.
Sio nyuma yake. Sio nyuma yake. Anasapoti Watusi wa M23 ndani ya Kongo kwa sababu pia kule Kongo ulipo kundi la Wahutu au Wahutu kwa miaka na mikaka wanatafuta kumpindua Paul Kagame.
Okay.
Wanatafuta kumpindua na baadhi ya vikosi vimeingia paka ndani ya Rwanda hivi ninavyozungumza. Vurugu zinafanyika ndani ya Rwanda.
Nimeangalia ila sijapitia vizuri leo.
Umeona? Sasa yeye anawatumia wale Watusi wa M23 kupambana na makundi ambayo
kuzuia kule ili ye awe salama huku.
Maana kule wako waasi wa Uganda, wako waasi wa Rwanda, wako waasi wa Burundi. Sasa Kagame na Museveni jambo lao ni
moja moja moja.
Ni moja. Sasa kumbuka ni kwamba huyu Kagame anawasapoti wa M23 kwa sababu M23 mara kwa mara wamekuwa wakipambana na kundi la Wahutu. Alafu pia Mwambenja, hiyo huo upande wa Kongo Mashariki hawako Watusi peke yake. Wako na Wahutu kule pia. Wako ambao waliingia miaka mingi sana.
Sawa.
Tena Wahutu walitangulia kuingia Kongo kabla hawajaingia Watusi.
Lakini hawazungumzwi.
Wapo kimya hapo kule, wako Wahutu kule. Umeona? Na sio tu Wahutu, yako makabila mengi kutoka Burundi, kutoka Uganda, kutoka Rwanda, makabila mengi yako kule. Yaani kwa Mtusi yeye ndo na kwa eneo wamejimilikisha, wana serikali kao.
Ndio maana wanapoingia watu wa M23 ndani ya Goma, unasikia karibu baba, karibuni baba. Hao wanaowakaribisha ni wakina nani?
Ni wakina nani?
Wananchi wengine wanakimbia,
wenyewe wanawakaribisha.
Kuna ambao wamesimama wanawakaribisha, wanawashangilia. Hao wanaowashangilia ni wakina nani? Ingekuwa ni Trump angeshakamata wote, ingekuwa ni Urusi, ni Putin angeshakamata wote, ingekuwa ni yani wangeshakamata wote.
Choma moto wote.
Sababu unajiuliza kwamba kumbe vile vieneo wameweka paka hiyo Goma hiyo.
Tunaishi na nyoka ndani.
Watu, yani wanamiliki watu watusi maduka, watu watusi. Umeona? Sasa hii ngoma kwa kumalizia Mwambenja inaenda kula kwa Kagame. Na ikumbukwe Kongo ile ina watu milioni 111. Na watu milioni 111 kila mwaka Kongo wanaongeza watu milioni 10 kila mwaka.